Nyumba iko barabarani.
Houses in the road.
Ni mchafuko tu. Hadi sasa, idadi ya kutosha ya ukweli unaojulikana umekusanywa, ambayo inaonyesha kuimarishwa kwa michakato hatari ya hali ya hewa na matukio. Pia ni pamoja na kutokea kwa dhoruba kali na mafuriko makubwa. Kwa hivyo, huko Nigeria, mnamo Julai 9, mji wa Lagos ulikumbwa na mafuriko makubwa. Maeneo mengi yalikumbwa na mafuriko baada ya mvua kubwa ambayo haikupungua kwa zaidi ya siku moja. Maafa hayo yalichukua maisha ya watu kadhaa. Kuna watu wamepotea. Mnamo Julai 9 na 10, dhoruba kali iliyoambatana na mvua kubwa ilipiga Oman. Majeruhi kadhaa wameripotiwa kutokana na mafuriko hayo, na timu za uokoaji zinaendelea kuwatafuta waliotoweka. Tungependa kukumbuka kuwa Oman ina hali ya hewa ya jangwa ya kitropiki yenye joto na wastani wa mvua kwa mwaka wa milimita 100. Wakati huo huo, karibu 1.5 ya kawaida ya kila mwaka ya mvua ilianguka katika Jalan Bani Bu Ali Vilayat mnamo Julai 10. Mnamo Julai 7 na 8, zaidi ya kaya 780 ziliathiriwa na mafuriko na maporomoko ya ardhi katika jiji la Ambon, Indonesia. Mnamo Julai 12, mvua kubwa ilinyesha katika wilaya kadhaa za Japani. Katika mji wa Hatoyama, mkoa wa Saitama, milimita 209 za mvua zilirekodiwa ndani ya saa 3 tu, ambayo ilikuwa rekodi ya muda wote. Katika mkoa wa Moroyama, asilimia 80 ya mvua ya kila mwezi ilirekodiwa kwa saa moja. Wakazi wa jimbo la Kyoto walihimizwa kuhama. Siku hiyo hiyo huko Virginia, USA. Katika kaunti ya Buchanan, mafuriko yaliharibu zaidi ya nyumba 100 na miundombinu. Makumi ya watu waliripotiwa kupotea. Ilianza kwenye sehemu za nyuma kutoka kwenye ukumbi wa kushoto, na ndani ya nyumba yetu tulikwama ndani ya nyumba.
They started around the back porch, the front of the back porch that flooded, and the front porch flooded, the into the house. The water kept coming up, and eventually,
Maji yaliendelea kuja na hatimaye mimi na mwanangu tulikuwa kwenye godoro la hewa na tulikuwa tunaelea kwenye maji yalikuwa juu, labda juu hivi.
me and my son were on an air mattress and we were floating, and the water was up maybe the top.
I heard a lot of crackling and popping.
Nilisikia kelele nyingi na kelele.
I looked out the window and I saw smoke and down wires and
Nilichungulia dirishani na nikaona moshi na kisha waya na miti. Nyumba iko barabarani.
Houses in the road, and it's just a mess.
Ni mchafuko tu. Kwa bahati mbaya, hali katika jamii ya kisasa ni kwamba shida ya kutabiri na kuondoa matokeo ya matukio hatari ya hali ya hewa ilikuwa na bado ni ngumu zaidi. Mabadiliko yanawezekana pale tu thamani ya maisha ya mwanadamu inapokuja kwanza.